Moja ya kizuri ambacho kinapatikana Clouds TV ni hii hapa SIZ KITAA ya mkali wako wa kitaa, noma sana mwanao Simple the Boy. Niko hapa wanangu, kama ambavyo unanitazama huku nilipo huku, mimi niko Temeke, lakini hapo tu nimetoka Ilala au vipi bwana? Kama kawaida yangu wanangu wanaendelea na mishe zao, maisha yanaendelea kuwa mazuri na vitu kama hivyo, mambo ni safi au vipi bwana eh? Kinyamwezi. Mimi niwakaribishe tena kwenye SIZ KITAA, na leo niko huku nimemleta moja ya mtu ambaye nilikuwa natamani sana nimlete ayaone maisha ya huku ambavyo yapo. Nataka kumjua ni nani ambaye nimemleta huku. Tulia hapo hapo washikaji zangu. Mchongo Pesa ni zaidi ya mchongo ambao unauona kabisa huku mitaani na vitu kama hivyo. Unaweza ukakusaidia kukupa bonge moja la mchongo kwenye michongo ambayo unaiwaza. Mchongo Pesa ni jambo moja muhimu sana kwa ajili yako. Au vipi washikaji zangu? So wakati unaendelea kucheza, nikukumbushe tu kwamba mimi huku mtaani huku ambapo nipo mtaani zaidi ya milioni 500 niko nayo humu, au vipi? Na ina mtonyo wa kutosha sana. Na huu mtonyo mimi siwezi kufanyia chochote zaidi ya wewe ambaye unashinda. Kitu kimoja tukikutana na mimi nitakuuliza swali moja jepesi sana. Au vipi bwana? Jepesi, yani zaidi ya jepesi unapolijua wewe. Naweza kukuambia tu Simple the Boy huwa anapenda kuvaa nguo za rangi gani sana unavyoangaliaga SIZ KITAA. Kwa hiyo endelea kuzingatia mavazi ambayo unayatupiaga pande hizo hapo, alafu utajua yani ni vitu gani ambavyo mimi napenda kuvaa. Ukipatia tu unaondoka na 4% ya kile ambacho ulikuwa umekishinda kwenye Mchongo Pesa. So mimi nakwambia endelea kucheza Mchongo Pesa upate maunyama mengi sana zaidi, au vipi bwana? Sawa, wacha nikupeleke kwa yule ambaye nimemleta huku aniambie amepokeaje hali ya maisha ya huku. Karibu.
Kwa penzi lako na enjoy, unavyonipa na enjoy, oh. And when you touch my body, oh, naomba usiache. Napendwa sana, ninavyojisikia moyoni, nami nampenda my baby, oh. Baby boy, your love is killer, killer, yo. Forever you're my pillar, pillar, 'cause, oh, you're the only one for me.
Abi, mimi nimekuleta huku. Hapa tulipo hapa, hii unajua ni nini kwanza?
Really.
Ready?
Really.
Yes. Lakini hapa tuko kama mpakani.
Aha.
Huku ni Temeke, umeona kule? Basi Temeke.
Ndio.
Alafu huku ni Ilala.
Aha.
Tuanzie wapi kufanya interview? Choose one.
Random Ilala.
Ilala.
Yeah.
Sawa. Twende tukakae Ilala.
Mitihani, changamoto tuzishinde milele, tuzishinde milele.
Nitajie sehemu tano au tatu, I mean sehemu nne za Uswahilini ambazo umeshawahi kuzisikia.
Mbagala, Buza, Tandale, Magomeni. I don't know, sijui, siwezi kukumbuka zingine, but naweza kukumbuka hizo.
Hizo tu.
Hizo, yeah.
Karibu tukae hapa.
Shikamoni.
Njoo nikutambulishe.
Aya, sawa sawa.
Huyu anaitwa Abby, Abby Girl ni mwanamuziki. Nimemleta huku kidogo awasalimie salimie. Ongea na mama kidogo na
Shikamoni. Habari, yani leo ni si jambo. Nimefurahi leo kakaangu amenileta hapa kutembea kidogo, kwa hiyo nimefurahi kuwaona. Asante.
Haya, tukae hapa. Wakati unajua hizo Uswahilini huko Tandale na nini, ulisikia vitu gani vinapatikana sana huko?
Vitu gani vinapatikana? I mean, I don't know. Kila kitu that's, yani I don't know kama kuna kitu specific nimewahi kusikia. But nimesikia tu ni sehemu tu that, there's vibey, it's vibey and stuff like that, yeah.
Wapi ambapo ulikuwa unatamani sana kwenda kupaona katika hizo sehemu ulizozitaja?
Buza.
Kwa nini?
I don't know. Kuna mtu, I think nimevutiwa na jina la Buza. Yani mtu akisema Buza. Yeah.
Noma sana. Na huku tulipo ni maeneo hayo hayo, sio mbali sana kihivyo, lakini umeona mazingira ya huko.
Yeah, nimeona. Nimeona.
Nini ambacho kimekuvutia mpaka dakika hii?
I think nimevutiwa kuna watu wengi, like unajua kuna sehemu zingine ukienda ni kimya sana, lakini kuna watu wengi, yani kila mtu anafanya tu shughuli yake, anafanya biashara yake.
Au ni kutembeza?
Yani it's a busy and there's a lot of life. Yeah.
Kwa bahati nzuri sasa ikatokea kwamba ukaambiwa uje uishi huko.
Ehe.
Utaweza?
Kwa nini nisiweze? Nitakuwa na maembe yangu na mimi pia nitakaa, nitapiga upepo, nitakuwa na kispika changu, nisikilize radio, nitaishi vizuri kabisa.
Sasa huku unajua kuna mambo ya kupika ugali, magimbi, unajua?
Lakini ukiangalia iko very community. Yani ni Kuishi tu vizuri na watu. Kama siwezi kupika ugali, kuna mtu atanisaidia kupika ugali na mimi nitasaidia na kitu kingine. Tutaishi tu, kuishi na watu vizuri. Nitaweza.
Unajua magimbi?
Yes, najua. Ndio, kwa nini nisijue?
Magimbi ni nini?
Yams.
Uyoga?
Unini?
Uyoga.
Uyoga? No. Inaweza kuwa najua lakini sijui labda kwa Kiswahili, yeah.
Maepo unajua?
Maepo najua.
Vyakula vya kule. Sasa bahati nzuri labda management ikakwambia tunataka ukafanye kitu Buza au hapa ambapo tupo. Si umeshaona mazingira? Unahisi ungetakiwa ufanye nini kwa wewe, kwa akili yako inavyokutuma, labda bana, mimi nimeambiwa niende kule ambapo ndio Uswahilini, labda kwa ndugu zetu, kitu ambacho ningependa kufanya kitu hiki. Nini ungetamani kuwafanyia watu wa huko?
I think number one, nimeona kuna watu wengi wanafanya biashara, like they're trying to make ends meet. I think lakini kuna watu ambao wameweza kupata vibanda ama kitu kufunika jua kali, lakini naona kuna watu wengine bado pia wamekaa kwenye jua, na joto. I think ningewasaidia kutengeneza vibanda labda ili waweze kufanya biashara yao vizuri, more comfortably. Lakini hiyo ni kitu moja tu, there's a lot of things ambaye that could be done. Yeah. But lakini hiyo ni kitu ambayo ndo nimeona tu sasa hivi like
Ya kwa mfano kama huyu mama hapa. Umeona huyu mwamvuli?
Yeah. Yani tuseme labda mvua ikinyesha sasa hivi, alafu yeah, kweli kabisa, yeah.
Umewaza kitu kikubwa sana. Maisha ya huku bwana ni mazuri sana.
Mi naona watu wana furaha, unajua it looks like yani people are happy and that's hiyo ndo kitu ambayo ni muhimu zaidi. Unaweza kukuta kuna mtu ana nyumba yake sijui nini amekaa wapi lakini depressed.
Yeah, of course,
Mawazo, but mi naona watu wana furaha sana hata nikiwasalimia, yani kila everyone yuko nice, happy, yeah.
Sasa Abby, mimi kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kujua. Ulishawahi siku kuamka ukasema najisikia kwenda hizo sehemu ambazo nazijua, alafu hukupata nafasi ya kwenda kwa sababu labda management ilikubana au ilikuwaje? Ulishawahi kuwaza kuja huko?
Yeah, nimeshawahi kuwaza lakini my management, namshukuru, sio management ambao wanaku control sana. Wali support, wame support idea. Lakini ni kwamba tu muda ulikuwa unabana, but kama leo, I was like, okay, it's a good idea, let's go and tembea kidogo, so yeah.
Hauna marafiki ambao wanaishi hizo sehemu?
Sio ambao nimekutana nao bado, lakini labda leo naweza kupata rafiki moja, mtu ambaye naweza kukutana naye hapa, lakini kwa sasa sina.
Wewe marafiki zako wanaishi wapi?
Wanaishi Dar es Salaam, around the block.
Where?
So I don't around.
Be free, Abby, niambie ukweli.
Yeah, nina marafiki wanakaa sehemu tofauti tofauti kama Masaki,
Kama kufika hapa tulivyokaa unasikia harufu ya nini?
Maembe. Maembe.
Haya bana, au vipi bana? Niko na Abby, nimeamua kumleta huku leo aangalie angalie maisha ambavyo yapo. Lakini pia ana jambo moja kubwa sana ambalo linakuja, ambalo naliona hapa linafanya vizuri na vitu kama hivyo. Utakuja kutuambia tukirudi session ya pili. Idea ya Muhibu ilikujaje? Lakini kwa sasa hivi tuambie kitu ambacho hatukijui mpaka sasa hivi kwenye Muhibu. Yaani ilikuwaje mpaka isiwe nyimbo nyingine yoyote ikawa Muhibu peke yake? Yaani ndio imechaguliwa hii.
Muhibu, it's a funny story. Nili record alafu kama nikaitupa pembeni. Unajua wasanii tuna record and create music sana kwenye na vibes. Kwa nikaitengeneza nikaitupa yani for a long time. And then I don't know what happened again. Unajua saa zingine like when I'm showering au nikiwa in the car nasikiliza tu nyimbo zangu, ikaplay nikasema, "He, mbona kama nilisahau hii nyimbo?" Nikasikiliza tena and I was like, "Oh my God, kwa nini mpaka leo hata sijaitoa? Like I really love this." So I listened to it again. I made some changes obviously, nilifanya mabadiliko and I was like, I love this is a song. Yani I have to release this one. So yeah.
Sio mbaya sana. Haya bana. Ila huku pia kuna watoto wadogo kama hao Abby, umeona?
Yeah, nimeona. Hi, mom.
Umeona alivyosuka yule?
Huh?
Umeona alivyosuka yule? Njoo mtoto. Njoo, njoo.
They're shy. They're
Unaitwa nani?
Margaret.
Margaret. Wow. Huyu hapa anaitwa Abby, sawa? Abby huyu amesuka hii style inaitwaje?
Mistari.
Sina jina lake.
Ina jina mengi: Mistari, Mwenda Kilioni, Mwenda Kilioni.
Nini? Eti inaitwaje?
Mustard.
Mistari.
Eti hii style ya nywele aliyosuka inaitwaje? Eh? Twende kili. Umepata nani alikwambia?
Hata sijui, lakini najua tu uoga inaitwa hivyo.
Kilioni. Haya basi haya eh. Sawa mtoto mzuri. Umeona alivyopendeza? Unataka kumpa zawadi?
Yeah, nataka nimpe zawadi.
Mama, maembe shilingi ngapi?
Embe kuna 100, 500, 800 na 1000.
Sawa. Eh bana, mtoto utachukua embe la 1000 hapa eh? Unakulaga maembe? Sawa, umenunuliwa na msanii. Abimba basi hata kidogo.
Yeah.
Maembe matano. Oh, umepata zawadi ya maembe matano. Jamani, maembe mangapi umempa? Maembe mangapi kwani unampa?
Mitano.
Eh?
Maembe mitano na parachichi moja.
Ya 1000 moja.
Eh, ndio.
Lakini umeona maji haya?
Eh, nimeona.
Hebu libebe, unaweza kulibeba?
Unajua mimi mtu wa gym
Eh. Haya maji yana rangi gani?
ina nguvu sana. Rangi ya unaweza kusema hii ni njano? Njano, yellow.
Haya, usije ukachoka.
Siwezi kuchoka jamani.
Wewe mtu wa karate, hawajui kama unacheza yoga.
Hawajui karate.
Hivi ukiacha mziki na maana wewe unapiga kinanda unafanya vitu vingi. Ni fani gani ambayo serious kabisa unafanyia mazoezi kila siku?
Kuendesha farasi.
Eh?
Yeah.
Unajua?
Ndio, tangu nikiwa mdogo sana.
Dada ana vipaji huyu jamani. Mimi nakwenda break, nikirudi nampeleka Temeke kule.